Rais William Ruto ameahidi kukamilisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa eneo la Nyanza na kuanzisha miradi mipya licha ya eneo hilo kutompigia kura katika kinyang'anyiro cha ikulu mwezi Agosti mwaka jana. Kulingana na rais, ukurasa wa siasa umefungwa na kibarua chake sasa ni kuwashughulikia Wakenya wote. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza iling'oa nanga kaunti ya Homa Bay. Hapa akilakiwa na mwenyeji wake Gavana Gladys Wanga, naibu wake Oyugi Magwanga, gavana wa kaunti jirani ya Migori Ochilo Ayacko, wabunge 12 miongoni mwa viongozi wengine.
Beba juu, beba juu. Marorech.
Ni ziara rasmi ya kwanza ya Rais Ruto tangu akabidhiwe mikoba ya uongozi na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta baada ya kumbwaga Raila Odinga kwenye mchuano wa Ikulu mwezi Agosti mwaka jana.
Yako, Your Excellency. Asante sana, asante sana.
Eneo la Nyanza ni ngome ya Odinga kisiasa na kibwagizo cha leo kilikuwa ni yaliyopita si ndwele.
We know that as a county, we were azimionated to the core. We voted nearly 100% for Azimio, and we are Baba's people, but we thank you that you have agreed as the president of the nation to come together with us so that we can develop our country moving forward.
Umesema nyinyi ni watu ya baba na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Si iko namna hiyo? Sisi hatuna shida na baba, si uchaguzi imeisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi.
Unajua sasa Agwambo huko kwetu hata kwa kina Rigathi Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlinipatia 1%. Hapana. Nyinyi
Hafla kuu leo ikiwa ni uzinduzi wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Homa Bay, nyumba 5,000 zikitarajiwa kujengwa ili kukabili upungufu wa nyumba na kuboresha uchumi wa kaunti hiyo pamoja na kubuni nafasi za ajira kwa mafundi.
Na tutahakikisha ya kwamba bei ya kulipa hiyo nyumba itakuwa ni kati ya shilingi 5,000 na 10,000, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako. Hakuna tena mambo ya kulipa rent.
Mwezi Aprili mwaka 2018, kaunti ya Homa Bay ilikuwa ya kwanza kutia saini mkataba na serikali ya kitaifa kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ekari 11.6 zikitengwa kwa ujenzi wa nyumba 5,000. Kaunti 39 zimefuata nyayo za Homa Bay katika mradi unaolenga ujenzi wa nyumba 599 kote nchini.
See, I want to commit to you that as a county, what we have said is that we are putting money with the KCB Bank so that any of our young people and MSMEs that are given contracts here to do within this place can go to the bank with the LSOs and take the money. Hata wakitafuta Hustler Fund huku na pia wanaenda kwa bank wanachukua ile pesa ya kufanya biashara hapa.
Wakati tunajenga hii manyumba yote, wale mafundi, wale wafanyabiashara wote watakaokuwa suppliers watakuwa ni watu wa hapa Homa Bay. Hakuna mtu atatolewa Nairobi, hakuna mtu atatolewa Kisumu. Watu wa Homa Bay ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi. Vijana wa Homa Bay ndio wataajiriwa ili waweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya kaunti yenu ya Homa Bay.
Rais pia alifungua rasmi soko kuu la manispaa ya Homa Bay na kuweka bayana kilicho kwenye mkoba wake wa miradi kwa eneo la Nyanza. Hii ni pamoja na ujenzi wa kiwanda kipya cha samaki, barabara kuu na kukamilisha miradi iliyoasisiwa na mtangulizi wake wakati wa kipindi cha handshake. Hapo kesho, Rais atazuru kaunti za Kisumu na Siaya kuzindua miradi mingine na kuhitimisha ziara yake ya siku mbili eneo la Nyanza.
Amoso ujo durwa. Jodhurwa untie.